Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, da, I say hii ni taarifa ya kusikitisha bwana.
Yeah, sure, I say. Ni ya kusikitisha
Haya mambo ni kuwa makini haya.
sana I say. Sasa hivi ni kuwa makini kiukweli.
Kuwa makini sana. Bwana, kuwa makini sana. Na ni kwamba Wasafi bwana.
Okay.
Ile story ambayo ilikuwa inaongelewa sana, mwisho wa siku bwana imefika pabaya bwana.
Mtandaoni. Of course.
Unakumbuka ile show ya Dodoma bwana, Gigy Money aliingia na vazi fulani hivi ambalo watu wakasema da, sasa vazi gani tena hili bwana?
Nguo gani?
Nguo gani bwana, unajua zile ilikuwa ni sio ya maadili bwana, unajua.
Kweli. Yeah, of course, sure.
Sasa na baada tu ya Gigy Money kuwa ameshuka jukwaani, Wasafi walienda pale wakaomba radhi.
Yeah.
Kwamba bwana, tunaomba samahani kwa vazi ambalo msanii Gigy Money kaweza kufanyaje, kaonekana kulivaa bwana, sio la kimaadili na nini.
Kaonekana kavaa.
So tukadhani kwamba yataisha, lakini kumbe bwana serikali ina mkono mrefu.
Yataisha.
Wanasema
Serikali hailali.
kwamba
Analala binadamu lakini serikali hailali. Yaani unaweza kujua kwamba tumelala wote, kumbe serikali iko macho inazunguka. Kwa kipindi kile serikali, ndugu yangu, ni changamoto.
serikali ni nini?
Serikali ni changamoto.
Serikali ni nani yani?
Serikali ni watu.
Serikali bwana hailali.
Hailali of course.
Serikali hailali. Yaani wewe ufanye jambo saa ngapi serikali inakuwa hailali. So TCRA bwana wameweza kutoa hukumu bwana kupitia nadhani ni ukiukaji wa maadili, au sio?
Wa maadili ya.
Ya, ni ukiukaji wa maadili. Sasa hapa naona kuna hii habari ambayo imetoka. By the way, wacha tuwasomee tu kama ambavyo imeandikwa. Diva the Boss wamepost watu wengi.
Yeah.
Diva the Boss hapa naona amepost na kusema kwamba Wasafi TV yafungiwa kwa miezi 6 na TCRA. Na TCRA bwana.
TCRA.
Anasema maudhui ya utupu ndio chanzo.
Maudhui ya utupu.
Maudhui ya nini?
Ya utupu.
Ya utupu.
Kwa manake ndo chanzo.
Maudhui ya utupu ndio chanzo. Maana ndio sasa tukasema inawezekana Gigy Money kawa kidogo amehusika miongoni mwa sababu.
Yeah, ndo chanzo. Ikawa ni miongoni mwa walio sababu mpaka ikafanyeje ikafungiwa.
Sasa hapa wacha tuwasomee walichoandika Jamii Forum. Jamii Forum wenyewe wameandika kwamba ni baada ya kwamba TCRA yaifungia Wasafi TV kwa miezi 6. Ni baada ya kituo hicho kukiuka kanuni za utangazaji kwa kurusha maudhui ya utupu.
Okay.
Anasema TCRA yaifungia Wasafi kwa muda wa miezi 6. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imekitaka kituo cha runinga cha Wasafi TV kusitisha kurusha matangazo kwa miezi 6 kuanzia leo Januari 5 mwaka 2021. Maamuzi hayo yanakuja kufuatia maudhui ya picha jongefu yaliyomuonesha msanii wa Bongo Flava Gift Stanford alimaarufu kama Gigy Money akicheza utupu kinyume na kanuni katika tamasha la Tumewasha Live Concert lililorushwa Januari mosi mwaka 2021 kuanzia saa 2 mpaka saa 5 usiku. Aidha, Wasafi TV wanatakiwa kutumia siku ya leo kuomba radhi kwa watazamaji wake kufuatia ukiukaji huo na kukaidi hatua zaidi za kisheria na kudhibiti zitachukuliwa.
Wakikaidi.
Kwamba wakikaidi hatua za kisheria zitachukuliwa
Kwa manake wasipoomba msamaha.
wasipoomba msamaha kwa siku ya leo.
Manake kwa kama hii hapa tu miezi 6 ni hatua za kisheria zimechukuliwa. Je, msipoomba msamaha hatua gani zitachukuliwa zingine? Labda haipo tena. Unaambiwa kwa sababu umegoma tumewafungia miezi 6, kwa sababu umegoma tunaweza tukawapiga bani kubwa sana of course.
Pigo sana. Miezi 6 si kidogo.
Kwa yani hapo ndio nasema poleni sana kwa wapenzi wa Wasafi TV ambao walikuwa wanafuatilia
Unajua hata mimi aga nafuatilia sana Wasafi TV.
Okay?
Wasafi TV mimi bwana na DSTV yangu pale channel namba 296.
Miongoni. 96.
Nafuatiliaga sana bwana.
Yeah.
Nafuatiliaga sana sana sana.
Nice.
Kwa manake kwa wapenzi wote hii taarifa kidogo itashtua kwa sababu ni kitu ambacho kimekuja ghafla, yani tofauti na kipindi kile walipewa ilikuwa ni wiki ngapi? Wiki tatu kipindi kile imefungiwa. Ilikuwa ni wiki tatu, wiki mbili. Wakaenda Wasafi Village kule
Ilikuwa ni kama wiki tatu.
Wiki tatu hivi.
Wiki tatu.
Ile kidogo kidogo na ina nanili ina mnazoea miezi 6, manake mwezi wa 6 kwa tarehe kama ya leo nusu mwaka kabisa, yani mwaka tumeshaugawa hivi mara mbili.
Miezi 6, nusu mwaka. Nusu.
Kwa hiyo unajikuta hapo katikati pesa ambayo inapotea hapo katikati, pesa nyingi sana, yani pesa nyingi sana, pesa madafu.
Sasa hapa naona kwa kweli watu wamekuwa ni wengi waliotoa maoni yao.
Wanatoa maoni yao kweli.
Pia hapa anasema kwamba Diamond sasa hivi anavishwa kofia na rais. Sema mitano tena. Jamani, watu wana masiala. Huyu anasema kwamba Wasafi Village ya safari hii ni miezi 6, ni kula na kujigalagaza tu. Yaani watu wanaanza kukumbuka bata wakati ni jambo la huzuni.
Wenzao kwa ile Wasafi FM mwenyewe itakuwa inapiga tu kazi kama kawaida wakina
Hapa sema kwamba adhabu ni kubwa mno, miezi 6 ukishafungia ndio inakuwaje sasa? Kwamba serikali inakosa kodi. Nafikiri ni kupewa onyo na faini inatosha.
of course, eh. Labda yakaongeleka, yakazungumzika, kwamba tunafanyaje sasa hapa wanasheria, kama kuna wanasheria wanaweza lakini labda ni sheria pia zishakatungwa kwamba endapo utakufanya hiki na hiki na hiki faini yake ni hii hapa, kama yani ukuta kishagawekwa.
Yakazungumzika. Ni sawa, lakini sasa sisi ni binadamu. Wanasema sheria huvunjwa kwa maslahi ya wananchi,
Sheria ipo kwa ajili ya wananchi na inavunjwa, ilitungwa ili ivunjwe.
Ipo kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo lazima
Kwa hiyo sasa maana kama ilivunjwe wanakusomea tu vifungu kwamba sasa hii sheria namba ngapi inaonyesha kama umekiuka hiki na hiki na adhabu yake ni miezi hii.
Kwa kama
Au unakuta hata ni mwaka mzima, ila wameamua walegezee miezi 6. Wewe unacheza na sheria ndugu yangu. Sheria mliovunja nyie adhabu yake ni miaka 6, unapewa kifungu. Someni hapa. Sisi tunabidi tuwafunguzie, tunapiga miezi 6 ili kwa huruma, kwa sababu bado ni wachanga.
wameshindwa hata kuomba msamaha.
Shino hata asema basi kumbe umetuhurumia, kwani kumbe ilikuwa ni miaka kabisa.
Huyu hapa anasema kwamba yani toka aingie Baba Levo hiyo TV imekuwa ina mikosi mno. Sasa Baba Levo tena jamani.
Baba Levo kahusikaje za jamani tena hapo jamani?
Baba Levo
Alafu ilikuwa ni show yani.
asi Baba Levo yuko
Yani hapo fresh moyo asema da bora hapa ningesababisha mimi tena hapa ilikuwa sijui ingekuwaje yani. Hatari sana.
ingerudi kwa Baba Levo tena.
Na ingekuwa changamoto sana.
Dai, ingekuwa ni hatari. Da, lakini sote yote tunasema poleni sana bwana wanafamilia wa Wasafi kwa sababu hii ni changamoto tu.
Wasafi TV.
Ni changamoto ambayo wanasema kwamba makosa yapo kwa ajili ya binadamu, au sio?
Kweli.
Kwamba we bwana huwezi ukawa perfect tu kwenye kila kitu.
Siku hizi kila kitu kwa kweli.
Watu tunakosea, tunajirekebisha. Hata si together tunakosea, tunarekebishwa, au sio?
Kabisa.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba mti wenye matunda ndio upigwa mawe. Kwa sababu kwamba kuwa mjasiriamali Afrika ni kazi kweli kweli. Wangewapiga faini tu wangepata mapato na ajira, kwamba wangepata mapato na ajira zingelindwa. Sasa ajira zinapotea na mapato hakuna.
Kwa sababu kuna wafanyakazi wa pale Wasafi TV miezi 6 ile wanaishije? Kwa sababu yani unafanya kazi ndo upate pesa. Huwezi ukakaa nyumbani umetulia, wewe sio mfanyakazi wa serikali bana. Wa serikali ndo hata ukiwa likizo unapokea mshahara wako kama kawaida. Lakini hawa wamepigwa miezi 6 na inatakiwa mfanye kazi, hamna pesa.
Maana hamna pesa.
Inatakiwa mfanye kazi ndo yani ule mzunguko mnaopata nyie ndo mnalipa wafanyakazi.
Mtu mmoja huyo ndo sababu.
Ya kwa mtu mmoja ambaye pia sio mfanyakazi wa pale, huenda inaweza kuwa ni yeye mwenyewe Gift Stanford au ni mtu mwingine pia ambaye naye kachangia.
Da.
Lakini watu wengi macho makubwa wanamwangalia Gigymoney.
Bwana, weka comment yako hapo chini na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.